Nairobi United wanajiita Naiboys watakuwa wanacheza na timu ya Gor Mahia almaarufu Kogalo weekend hii ndani ya fainali ya FKF Cup. Kumbuka timu hii ya Naiboys ama Nairobi United baada ya kutawazwa mabingwa wa ligi ya National Super League, FKF National Super League, nao vijana wa Kogalo wanamaliza katika nafasi ya pili ndani ya ligi kuu humu nchini Kenya. Mark, Nairobi United, Kogalo ndani ya FKF Cup, unazungumzia vipi?
Yes. Kwanza itakuwa very historic match, tuanzie hapo, because there are so many things at stake ambazo both teams zitakuwa na plenty to play for. Of course, hii ndo mechi ambayo ni inapa either side ticket ya kwanza kuweza kushiriki katika CAF Confederation Cup mwaka ujao. Kwanza kabisa ukizingatia Nairobi United ambao ni timu ambayo imekuwa very consistent hii season, especially tangu Nicholas Muyoti aweze kutoka Nairobi City Stars akaweza kuchukua kutake over kama coach wa hii team. Umenotice wamekuwa very consistent, wamebuild a strong run of momentum, not just in the league but pia kwa FKF Cup, ingawaje waliweza kupigwa by 3 goals to nil by Naivas in their last league game, but even so walikuwa washabeba lile taji. Kwa hivyo for them, what was mattering was hii game ambayo inakuja pale Ulinzi Sports Complex this Sunday. Of course wao watataka kuwa the first team in history, hata kabla hawajaiweza kukick a single ball in Kenya Premier League, kuweza kunyakua taji, of which that will be history in the making, manake sidhani kuna timu yoyote ambayo haiko top flight ishaiweza ku achieve that, which will be a huge deal for them and also for the Nairobi community and Nairobi County as a whole. Kumbuka mdhamini wao imekuwa governor ambaye amekuwa akiwa support sana, Mheshimiwa Governor Johnson Sakaja. Lakini ukizingatia Gor Mahia, Gor Mahia ni timu ambayo wana lick their wounds saa hizi, manake I think police waliwa dethrone. Unajua kuna kuanga na ile battle ya Sirkal Derby, wanaitanga Sirkal Derby, na kwa sasa inakaa Kenya Police ndo the real Sirkal saa hizi.
Ya serikali
Kwa hivyo pia wanaumia sana, na unajua pia to the Kogalo Nation, if you don't win a title, it's considered a cardinal sin, unajua hivyo. Kwa hivyo for them they'll be hungry to prove a point. Zedekiah Zico Otieno ambaye bado hajapewa ile job on a permanent basis atataka kuonyesha ati anaweza kujitetea ndo wasiweze kuleta kocha mwingine.
kujitetea hapo
Kwa hivyo atakuwa na desire na hunger ya kuonyesha ati ako na uwezo wa kuguide team to a title na washiriki katika michuano ya CAF Confederation Cup mwaka ujao. Kwa hivyo kuna a lot to play for this Sunday, na mimi for one niko very excited kuona yale ambayo yatakuwa yakitukia katika huo uga hiyo siku.
Mark akisema hivyo, lakini Mark, ukiangalia pia yote tisa kuwa ni kumi ni kuwa ukiangalia timu ya Nairobi United wamekuwa na msimu mzuri pale ndani ya National Super League. Unajua wengi asua wanamzungumzia baada ya kocha Nicholas Muyoti kukuja pale na hadi ule wakati ambapo wamebeba taji lile la National Super League. Lakini ukiangalia pia mwanzo mwa msimu walifanya vizuri chini ya mkufunzi Mwaura, lakini kwa ule uzoefu wa Nicholas Muyoti ambao yeye aliweza kuja kuchangia pale hadi wakabeba taji. Kwanza ukikuja ukiangalia vile vilabu ambavyo wamecheza navyo kwa haya mashindano ya FKF Cup, maanake ukiangalia wamemtoa KCB, wamemtoa Kakamega Homeboys, wamemtoa Mara Sugar, na hivi ni vilabu pia ambavyo vinashiriki ligi kuu humu nchini Kenya. Kwa hivyo ukiangalia licha ya kutoa vilabu hivi kwa yale matuta ya penalti, hii inaangazia kuwa viwango vya klabu ya timu ya Nairobi United ni kweli ni viwango ambavyo ni vya kupigiwa mfano. Ama ukiangalia viwango vya timu ya Nairobi United pia tunaweza sema viwango vyake ni vile ambavyo vinastahili pia kuweza kushiriki ligi ya kandanda humu nchini Kenya. Kwa nini? Ukiangalia baada ya kushinda taji hili la National Super League, ya National Super League, ukisikia jinsi ambavyo mkufunzi Nicholas Muyoti alikuwa anazungumza akisema kuwa hiyo si mwisho wa msimu.
La National Super League, NSL.
They still have one thing to fight. Na hiyo one thing to fight wanajua wanaenda kukutana na Gor Mahia. Kogalo si mrahisi, maanake ukiangalia Gor Mahia wamepoteza taji la ligi kuu humu nchini Kenya. Kwa hivyo pia wao mentally wanakuja wanasema hatuendi kucheza CAF Champions League msimu ujao. Lakini kwa sisi kwenda kucheza CAF msimu ujao inafaa tuende tucheze nini? Inafaa tuende tucheze CAF Confederation Cup.
CAF Confederation Cup.
Kwa hivyo Gor Mahia pia itakuwa ni mechi nzuri, jinsi ambavyo pia umesema awali, kocha Zedekiah Zico Otieno pia anajua. Ukiangalia pale FC Leopard baada ya kumfukuza ama yule Thomas Trucha kuondoka, wameweza kusalia na kocha wa nyumbani Fred Ambani.
Naam. Naam. Fred Ambani. Naam.
Kwa hivyo pia Zico anahisi kuwa pia mimi nahisi kukua kocha wa kinyumbani ambaye anaongoza timu kubwa kama ya Gor Mahia, jinsi ambavyo pale Ingwe inafanyika na mwenzangu Fred Ambani.
Kweli.
Kwa hivyo utakuwa ni mtihani mgumu kutoka kwa timu zote mbili. Kwa Nairobi United haitakuwa ni rahisi, kwa Gor Mahia haitakuwa ni rahisi, lakini licha ya timu ya Nairobi United kutoa vigogo, wanajua pia wanafaa kuandikisha historia, na hiyo historia ambayo wanafaa kuandikisha kwanza, ukiangalia historia ambayo wanafaa kuandikisha, timu ya Mathare wamewahi andikisha ule wakati ambapo waliweza kushinda taji la Moi Golden Cup, wakaenda kucheza haya mashindano 1998, wakienda kucheza yale mashindano ya CAF Confederation Cup.
Kweli. Yes, kweli. 1998.
Na ukisikia jinsi ambavyo technical director wa Nairobi United Ali Salim Ramadhan anavyosema, anasema kuwa itakuwa ni furaha kwake kuweza kuandikisha historia hiyo kwa mara ya pili. Mara ya kwanza aliandikisha kama mchezaji, mara ya pili akiwa katika benchi la kiufundi. Wacha tumsikie Ali Salim Ramadhan akizungumza.
1998 tulifanya na Mathare United na ika succeed, na pia Mathare United ukiangalia zile mechi tulicheza nazo ilikuwa ni among top clubs at that time. Hii mwaka pia Nairobi United zile timu zimepangiwa, na at the end of the day kuwa kama mchezaji na kuwa kama technical director, nafikiri inaweza kuwa ni feeling nzuri sana kisisi, kimimi especially.
Fainali mnacheza na Kogalo, labda tutarajie nini kwenye fainali hiyo?
Vijana wangu najua watajituma na macoach pale wako, kuna mpangilio tunapanga. Tuongelee hiyo siku because kuna vile pia tunajipanga na inshallah itakuwa nzuri zaidi.
Huyo ni Ali Salim Ramadhan akizungumza.
I think nita agree na chenye Ramadhan anasema, manake tangu a take over kama director of football ametoa team from 2023, ni team ambayo ilikuwa Division 1, haikuwa hata NSL, na over 2 years umeona saizi wamepanda wakaingia Kenya Premier League. Kwa hivyo for him, given amekuwa kibuild hii team, kumbuka tajriba yake, ni mtu ambaye aliweza hadi kwenda Netherlands, aliweza akuanda hii KNVB system ya Netherlands ya macoaches.
Na Netherlands ya coaching ya
I think ako na UEFA B license kama sijakosea. Kwa hivyo ukiangalia hiyo experience ambayo amegain, pia amekuwa assistant national team pia. Wale wachezaji ambao wameweza kuassemble for Nicholas Muyoti kuweza kuachieve kitu na hii team. Of course, for him ata feel very proud akiona vijana ambao waliweza kuassemble na team ambayo aliweza kujenga ndo imeweza kunyakua taji hata kabla hawajaweza kukick a single ball of Kenya Premier League.
kunyakua taji.
In fact, inamaanisha kwamba manake kalenda ya CAF Confederation Cup huanza before ya Kenya Premier League, inamaanisha watakuwa wakicheza continental football hata kabla hawajacheza Kenya Premier League, which will be history in the making.
Yeah. Mapema ligi ianze ya historia history ya to them.
Kwa hivyo I think it will be something special, na I think for a coach of his experience kutoka aweze kusaidia Mathare kuwa MYSA kuwa what it is today, kusaidia teams kama Ulinzi Stars, manake aliturn Ulinzi Stars from team ambayo ilikuwa aging to a young team, akaiacha ikiwa dynamic, wakafika hadi mbali sana 2016 in terms of the FKF Cup.
Yeah, true. Stars, yeah. True. Yeah.
I think it will be a huge achievement for him, na ni kitu ambayo pia as Kenyan fans you want to see, ndo at least kukuwe na hiyo competitiveness.
You want to see, yeah. True, yeah. Kauli nzuri kutoka kwake Mark. Na Mark pia licha ya kumzungumzia technical director pale ndani ya Mathare, pia kuna wachezaji, kuna technical bench sawia na yule mkufunzi wa Nairobi United Nicholas Muyoti. Wanasema kuwa taji hili la FKF Cup hawatakuwa wanaachilia kwa urahisi, licha ya Gor Mahia wanaweza wachukulia kama underdogs, lakini wao wanajua kwenye haya mashindano wao si underdogs. Wacha tusikie kauli ya kocha Nicholas Muyoti sawia na wachezaji wa timu hii ya Nairobi United.
Kwanza kabisa vile nilisema kutoka mbele, vijana wamekuwa wanalia wanataka hii trophy ya cup, na mimi kwangu nilisema ai, kama wanaitaka sana basi waendelee kujituma, na I think tuko na opportunity mzuri sana hata tukufika kwa hiyo cup final. Kwanza mimi nawapongeza vijana sana kwa sababu tumekuwa na timu za KPL ambazo tumepishana nazo na haijakuwa rahisi, but vijana I think wamejitolea ipasavyo, na tumekuwa tunamwomba Mungu sana atujalie tuweze kupita hizi stages, na ameshatujalia tumepita. Sasa ile inabaki ni ile wanasema na wametuahidi wanataka kuchukua cup, so I think ni kwao, kwa sababu pia nadhani wameona hapo mbele nini iko, kwa sababu ukicheza cup, ukicheza katika continental, kuna nafasi pia ya kuonekana kama wachezaji, so I think hiyo ndo wameangalia na that's why wamejituma hadi saa hizi.
Lazima tu focus, we have another challenge, we have another trophy to go and challenge for. Haitakuwa game rahisi, Because tunacheza na the most promising team hapa Kenya, tuseme ni sisi saizi, na pia tunacheza against team yenye ni the best hapa Kenya so far. Hakuna mtu au ndo ako na titles more. So vile sisi tulianza hii process ya Mozzart, hivyo hivyo sisi hatuangalii mtu yoyote, sisi tunaenda ile ball yenye sisi tunajua ndo tunaipeleka pale, na tunajua na belief ya God tuta achieve something great.
Hey, wajitume tu, isikuwe sasa juu tushafika juu watu walegeze kamba. Same spirit mlianza nayo, mjue tumeingia ligi kubwa na lazima tu put in the effort. Kaende kaende, kama mliamua kwa Champions ikuwe ni hivyo hivyo mpaka tumalize tena ligi.
I think Nicholas Muyoti tangu aweze kutoka Nairobi City Stars akaweza kuvuka daraja aweze kuingia Nairobi United, I think amekuwa na more freedom. Manake pale Nairobi City Stars, kumbuka ni timu ambayo aliingia mwaka wa 2021 kitu kama hiyo kama sijakosea, na pia City Stars walikuwa na shida zao mingi ambazo pia zilienda kumfrustrate. Kumbuka pia kuna time hata Shabana walikuwa wanataka kumchukua msimu uliopita. Lakini finally kuenda kwa timu ambayo imempea what he wants, ameweza kuwa na freedom NSL where there is lesser pressure compared to Kenya Premier League, kujenga team in his own image, his own identity, and then kukuja nao alafu aweze kureap fruits, kudown another giant. By giant I mean team iko KPL and the biggest, the premier club of them all in Kenya, manake Gor Mahia waweza kushinda the most titles, I think the most successful club in the country in history. I think will be a huge deal na itakuwa kitu nzuri kwake for his career. Manake ni mtu ambaye even as a player alikuwa na tajriba kubwa. Kumbuka alichezea AFC Leopards, kumbuka alichezea Harambee Stars kama mchezaji, kisha akakuwa kocha pale AFC Leopards. Kuna wakati pia aliweza kufunzi pale Kakamega Homeboys, kwa hivyo na Nzoia Sugar.
Na Nzoia pia.
Kwa hivyo this achievement, but sidhani ashaiweza kunyakua taji lolote kama major trophy kama coach. So I think for him getting to win it after hizo shida zote amepitia ndo aweze kupata team ambayo inampea freedom ya kujiexpress, I think will be commendable from him.
Utakuwa ni mtihani ambao wengi watakuwa wanangoja kuona mtihani huu nani atakuwa na upita kati ya wachezaji hawa wa zamani, wachezaji hawa ambao pia wameweza kuchezea vilabu viwili tajika humu nchini Kenya. Tunamzungumzia nani? Tunamzungumzia kocha Nick Muyoti sawia na Zedekiah Zico Otieno. Muyoti amecheza pale FC Leopard, Zico Otieno akiwa amechezea pale ndani ya Gor Mahia. Utakuwa ni mtihani ambao tutakuwa tunaongojea weekend hii kati ya magwiji hawa wawili, kati ya Gor Mahia wakicheza na Nairobi United. Ni Tambwinya Kingsley Brown
Nite Mark Kinyanjui ama ukitaka Kinyawai.
na hii ni Pulse Sports Kenya, tupatane viwanjani.
Adios.